Ni Sasso au kroiler, kuku gani ambaye unawaza kumfuga? Watu wengi sana wanafikiria labda Sasso na kroiler wanaweza wakawa na utofauti mkubwa sana. Kitu cha msingi ambacho natakiwa ukijue kwanza kabisa ni kwamba Sasso na kroiler wote ni kuku chotara. Tunapozungumzia kuku chotara, maana yake ana nusu ya ukienyeji afu pia ana nusu ya ukisasa. Yaani ni wale kuku ambao walikuwa ni wa kienyeji lakini wakaboreshwa ili waweze kutoa matokeo makubwa katika ufugaji, ukizungumzia kwenye upande wa uzito pia na upande wa utagaji na ukuaji, vitu kama hivyo hapo. Nawashukuru sana subscribers wangu ambao mnaendelea kusubscribe hapa KingoFarm, maana hizi content zote ninazozitengeneza hapa nyinyi ndio walengwa zaidi. So turudi kwenye mada, tuangalie utofauti uliopo kati ya kroiler pamoja na Sasso. Na labda tu watu wananiuliza kwamba nifuge kuku gani kati ya kroiler au na Sasso, na matokeo yao ambayo mengi watu wanakuaga tuseme kwamba wame target ni kwamba maybe kroiler anataga zaidi kuliko Sasso, au Sasso ana nyama nyingi kuliko kroiler. Sasa hawa kuku unaowaona hapa ninaowafuga ni Sasso. Sasa kwa nini ninalizungumzia hili jambo na sijawahi kufuga kroiler? Kwa sababu nikipita mtandaoni pia na mimi nikiwa naangalia utofauti kati ya Sasso na kroiler, huwa ninaona ni kama vile sifa ambazo wanampa kroiler na Sasso pia anazo. Pia sifa ambazo labda anapewa Sasso ninahisi labda na kroiler anaweza akawa nazo. Kwa hiyo personal kwangu mimi ninaona ni kama vile kroiler na Sasso ni kuku yoyote ule unaweza ukamfuga, ukitaka kwa ajili ya mayai, ukitaka kwa ajili ya nyama utafuga. Unaona hawa waliopo hapa nyuma, hawa ni Sasso. Hapa nimewauza mwezi wa 12 hawa kuku. Walikuwa wanataga kwa sababu Sasso na kroiler, kwa mfano kroiler watu wanazungumza kwamba kroiler anataga sana, anataga mayai wanakuambia mpaka 250 kwa mwaka, ambayo hiyo sifa hiyo ambayo anapewa kroiler kwamba anataga mayai 250 kwa mwaka, amenyimwa Sasso kwamba Sasso sio mtagaji mzuri. Lakini mimi hawa kuku ambao unaona wamebaki hapa au niliowauza wamenitagia kiasi hicho cha mayai ambacho sifa ile alipewa kroiler kwamba ndio ni mtagaji mzuri. Lakini hapa wametaga mwaka mzima mfululizo, tena kwa asilimia zaidi ya 95. Walikuwa wanataga vizuri kabisa mpaka na ufunga mwaka na ninawauza. Kama wewe mfugaji, kuna mambo tu machache ambayo unaweza ukayazingatia hata kama una kroiler, una Sasso, watakutolea matokeo yoyote yale ambayo wewe unataka kuwatumia. Kwa mfano labda unataka uwatumie kwa ajili ya nyama, hata kroiler kuna namna ukimfuga utapata kwa ajili ya nyama, kwa sababu uboreshwaji wa kroiler na Sasso sifikirii kama upo mbali sana au umetofautiana sana. Kikubwa ni kwamba inatakiwa uangalie matuzo, yani unamtuza kuku kwa ajili gani. Naweza nikasema kwamba hata Sasso tunayesema kwamba anafika uzito mkubwa, ukimtuza kwa ajili ya mayai hawezi akafika ule uzito, kwa sababu kuku wa mayai hahitaji ale sana protini. Kwa hiyo hawezi akakua sana. Sasa kama unafuga kwa ajili ya nyama, hakikisha unafuata mambo ambayo yatakufanya kuku wako anenepe. Umlishe lishe ambayo itamfanya kuku wako awe mkubwa. Tena uzuri wa hawa kuku tunawalisha kwa bei nafuu kabisa. Kama wewe umewahi fuga hata layers ambao wanataga kwa muda mrefu, wanataga kwa asilimia kubwa, lakini kama hukuwapa chakula au hukuwapa lishe vile ambavyo inatakiwa ili watage, wanaweza wasitage kabisa, wanaweza wasitage kabisa. Kwa hiyo hata hawa Sasso kroiler na wao wanahitaji lishe ambayo itawapelekea either Wawe wakubwa sana au watage kwa muda mrefu. Kuna namna ambavyo unaweza ukatengeneza chakula kwa ajili ya kuku wako ili wauze wafikie uzito mkubwa, na pia ipo namna ambayo unaweza ukatengeneza chakula chako kwa ajili ya kuku wako ili waweze kutaga kwa muda mrefu na waweze kutaga kwa asilimia kubwa sana. Sasa kama umefanikiwa kufika huku mwisho kabisa, maana watazamaji wengi huwa wanaangalia dakika za mwanzoni tu, wanaangalia kidogo afu ana skip. Sasa kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kufika hapa mwisho kabisa, leo hii ninataka nikuonyeshe majani ambayo yanaota polini unaweza ukawapa kuku wako. Ukiwapa haya majani kuku wako, basi yale magonjwa ya upungufu wa vitamin, unakuwa unazuia upungufu wa vitamin, na haya majani yanafanya kazi vizuri vizuri kuliko vile ambavyo ungenunua mboga dukani na kuwapa kuku wako. Na uzuri wa sasa hivi mvua zinanyesha, kwa hiyo haya majani huwa yanapatikana kwa wingi kabisa. Twende nikakuonyeshe. Yanapatikana sana eneo ambalo la shamba kama hivi ambalo limeshawahi kutibuliwa. Sasa mliopo mjini sidhani kama itakuwa ni rahisi kwenu kupata. Ni majani kama haya hapa. Umeona haya? Umeona haya? Haya majani huwaga yanakuwaga na yanatambaa chini. Hii inaanzia kama vile kuota haya majani haya hapa. Ukiyakata fulani hivi, ukiyakata kama hivi hapa, unakuta kwamba kama yanakuwa yana nini? Yanakuwa na utando fulani. Sasa haya majani haya kuku wanapenda sana kula haya hapa. Haya hapa na yana vitamini kwa wingi kabisa. Haya majani haya. Sijapata exact jani ambalo linaweza labda likawa ni kubwa, kwa sababu humu shambani ninaona ni mengi sana. Haya ni yenyewe haya. Haya hapa. Humu yanaanza kuotea, ila huwaga yanatambaa sana. Huwaga yanatambaa. Sasa ukiwazoesha kama una vifaranga wako, una kuku wale wadogo pale kuanzia mwezi mmoja, wazoeshe haya majani haya. Ukiwazoesha haya majani basi yatawasaidia sana. Yatawasaidia sana. Si unajua kuna ka umri fulani hivi kuku akifikaga kuanzia siku ya 40 pale mpaka mwezi wa pili, kuku huwaga wanashindwaga kutembea. Unakuta kuku hata tembea tembea yake inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ukitumia haya majani basi utakuwa umepunguza ugonjwa. Lakini hizi tiba za asilia hizi usizipe 100%. Wapo watu wengi sana waga nawaona wanaelekeza jinsi ya kutibu kuku sijui na tangawizi sijui na nini. Haya hapa. Haya hapa. Haya hapa. Nadhani kama unalijua hili jani, unalijua hili jani, basi comment hapo, sehemu ya comment tuelekeze kama unayajua haya majani haya. Haya yanasaidia sana kuku. Kuku anakula. Ukiweka mengi haya hapa kuku anaweza pia akashiba. Ni majani fulani ambayo yapo vizuri. Okay, nilikuwa nasema kwamba hizi tiba za asilia hizi kwa hawa kuku chotara, sijajua kwa kuku wa kienyeji kama ni kroiler au ni Sasso unafuga, sio za kuzipa 100% kabisa. Yaani kwamba wewe uzipe, kwa sababu concentration ya madawa mle ndani huwa inakuwa, haya hapa majani, concentration ya zile nutrients mle ndani huwaga zinakuwaga kama vile hazipo sawa, tofauti na zile za dukani. Hata za dukani tu, just imagine, hata za dukani kwa mfano kuna makampuni makubwa tu unakuta dawa zake hazitibu, lakini kuna makampuni mengine ukiwapa kuku wako unakuta wanapona. Kwa hiyo just imagine hata baadhi ya makampuni eti yanafanya nini?
Yanakuwa yanakosea kuweka ile concentration kwamba kitu fulani kikae kwa kiasi fulani na kitu fulani kikae kwa kiasi fulani. Makampuni yanakosea. Je, wewe ambaye unatwanga tangawizi ili kuku wako apone nini? Apone mafua, utatoboa kweli? Mimi kwa kweli kwa tokea nafuga waga siamini hicho kitu. Hizi tiba za asili labda zinaweza zikapunguza makali, kitunguu saumu zinapunguza kiasi fulani, kweli unaweza ukawatibia, lakini usiziamini kwa 100%. Maybe let kwa kiasi fulani zinaweza zikakusaidia. Naongea hivi mimi nimezitumia sana pia, lakini nilikuwaga sioni mabadiliko makubwa, yani unaona mabadiliko kidogo, lakini ni hivyo hivyo pia hata za dukani kuna baadhi ya makampuni nilikuwa sioni mabadiliko makubwa, lakini kuna baadhi ya makampuni naonaga mabadiliko makubwa sana kwa kuku. Unakuta kwamba kuku amepona. Na kuna magonjwa mengine ndugu yangu huaga asilimia ya kupona kuku ni 20%, hata ukanywesha dawa. Yaani kwa mfano sasa hili jani ninalo kuonyesha leo hii, hili hapa, hili kuku akikosa, hii ni kama mboga za majani jamani, ila tu kwa mimi naona hili kama lina concentration nyingi. Ukinunua Chinese au vitamin ambayo huaga tunawapa vifaranga, kwa mfano mimi na recommend sana watu kutumia Introvit, ndio kazi inayofanya ni sawa sawa na hili jani. Tena hizi Introvit na vitamin concentration yake imezidi hapa, ni nzuri kuliko haya majani. Mimi nazungumzia kama unataka kupunguza budget, labda baada ya muda gani tuseme, labda baada ya umeshafikisha mwezi au miezi miwili, huwezi ukaendelea kuwapa kuku wako vitamini. Kwa unaweza ukatumia hata haya majani kupunguza ka budget. Yapo vizuri.